Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV. Jumuiya ya wanafunzi na vijana wa Kiislamu nchini TAMSYA mkoa wa Pwani wameandaa semina maalum ya kutoa elimu kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza kutoka shule sita zilizopo Kibaha vijijini na Kibaha mjini. Wakizungumza kwa nyakati tofauti katika ukumbi wa shule ya sekondari Kilangalanga, baadhi ya viongozi kutoka Islamic Education Panel, Shabani Mpate na John Tadeo, wamesema kuwa mada walizotoa zina mafunzo mazuri kwa vijana hao kama watazingatia, kwani lengo ni kuwajenga kiimani ili waweze kuishi katika misingi bora ya kumcha Mwenyezi Mungu.
Kwa majina anaitwa Yusufu Isa Mpate, ni mratibu wa elimu Islamic Education Panel. Welcome Form 1 ikabidhiwa mada ya kuiwasilisha mbele ya wanafunzi wa kidato cha kwanza ambayo ilipewa jina ni dhima ya kijana Muislamu katika jamii. Mada ambayo inamuongoza kijana wa Kiislamu kutambua majukumu yake ya kuyafanya kama yeye kijana wa Kiislamu katika jamii. Kijana ndiyo chachu ya maendeleo katika jamii na ndiyo chanzo cha mafanikio katika jamii katika kuendeleza huu Uislamu. Kwa hiyo anatarajia kijana huyu baada ya kufikia level fulani katika maisha yake, au tupate kijana ambaye alikuwa bora, alikuwa madhubuti, kijana ambaye mwenye utambuzi binafsi, ili aweze kutenda kulingana na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kijana wa Kiislamu dhima yake kubwa kwanza ni kutafuta elimu kwa ajili ya Allah, lakini pia sambamba na hilo ni kufanya ibada kwa ajili ya Allah kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuamrisha sisi viumbe wanadamu na viumbe majini, kwamba hakuumba majini na binadamu isipokuwa wapate kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mantiki hiyo, hii mada inamuongoza mwanakijana wa Kiislamu moja kwa moja kujua umuhimu wake, kujua dhima yake, kujua nini cha kufanya ili aweze kufikia lengo lake la kuumbwa hapa duniani.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa John Tadeo John Tumbo, ni naibu mratibu Islamic Education Panel. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuhudhuria katika semina hii ambayo imeandaliwa na ndugu zetu wa TAMSYA kwa Pwani Kaskazini, Pwani Zone 1, yenye lengo la kuwafahamisha jumuiya ya TAMSYA ipo, lakini pia kuwakumbusha kwamba wana majukumu ya kuyatekeleza wao kama vijana wa Kiislamu mashuleni. Binafsi nilialikwa hapa kwa jambo kubwa la kutoa nasaha fupi kwa vijana ambao wamefika, ambao nasaha yangu ilijikita kwa kiasi kikubwa katika swala zima la nidhamu ya hawa watoto au jamii ya Kiislamu kwa ujumla. Niliweza kuwatanabaisha juu ya swala zima la nidhamu katika kila kipengele chao cha maisha yao ya kila siku, ya kibinafsi, kifamilia na kijamii kwa ujumla. Hivyo basi, wakiwa wenye kuzingatia itakuwa ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu kila kitu ili ufanikiwe ni lazima uwe na disiplini ya kila kipengele cha maisha yako katika swala zima la muda na kuyaendea majukumu yao ya kila siku. Pia niliwakumbusha juu ya umuhimu wa swala zima la kuitafuta elimu, na katika swala zima la kuitafuta elimu ni katika kutafuta elimu ya namna zote mbili, elimu ya mwongozo ambayo ni elimu ya Qur'ani pamoja na elimu ya mazingira ambayo kwa masomo haya wanayasoma kama sayansi, yani chemistry, biology, physics, mathematics na kadhalika. Hivyo na jamii nzima ya Kiislamu iweze kutusaidia katika swala zima la malezi hawa vijana wetu, ikishirikiana na taasisi zote za Kiislamu ambazo zipo zinapatikana katika maeneo yetu, ili tuweze kuwafahamisha lengo na wajibu wao kama vijana wa Kiislamu katika jamii.
Kwa upande wao, viongozi wa TAMSYA Kibaha mji ambao ndio waandaaji wa semina hiyo wameeleza kuwa semina hiyo ina manufaa kwa vijana hao wa kidato cha kwanza, kwani wameingia katika maisha mapya na kila mmoja ametoka katika mazingira tofauti na mwenzake. Hivyo basi watakaopata elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu wao wataepukana na tabia zisizofaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim, amma ba'd. Kwanza sina budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kunifikishia wakati huu nikiwa na pumzi, nikiwa na afya, nami natumai kwamba nyinyi mnaonitazama pia ni wazima.
Na kama mtakuwa basi Allah amejalia maradhi, basi Allah aondoshelee maradhi yenu. Nilizungumza umuhimu wa Waislamu, umuhimu wa Uislamu kwa Waislamu, kwamba Waislamu ndio wanauhitaji Uislamu, wala sio Uislamu ukawahitaji Waislamu, kwamba sisi tunatakiwa tuwekea na Uislamu wetu vile vile. Vijana ama wanafunzi wanapokwenda mashuleni, kwa sababu ni welcome form 1, wanafunzi wa form 1 ndio wanaingia, basi wawe makini na vishawishi vya shuleni ambavyo kila mwanafunzi anaenda katika shule tofauti tofauti. Kwa hiyo awe makini na vishawishi hivyo, pia aepukane na makundi, vile vile ausome Uislamu wake, vile vile ajue lile lengo la kuumbwa kwake. Hilo ndo lengo kubwa kabisa la kuambia Waislamu.
Kwa majina naitwa Khairallah bin Muhammad, ni amiri wa TAMSYA wilaya ya Kibaha, na sisi ndio waandaaji wa hii event ya Welcome Form 1. Tuliandaa event hii kwa ajili ya lengo kuu la wale vijana wa Kiislamu wanaoingia mwaka wao wa kwanza wakiwa Form 1. Lengo ni kwamba wajue Uislamu, lengo la kwanza. Lengo la pili ni wataishije maisha gani kama Waislamu wakiwa sekondari, ni vishawishi gani vilivyopo sekondari na namna gani ya kupambana navyo. Na wawasilishaji walikuwa ni wengi, na kila mwasilishaji alikuwa na mada mbalimbali. Kuna mada ya vijana, kuna mada ya Uislamu, nini dhima ya kijana katika Uislamu, ni namna gani Muislamu, kijana wa Kiislamu anavyoiendea jamii yake, ni namna gani kijana wa Kiislamu atakapokuwa ni mshauri, atakapokuwa ni mwalimu, atakapokuwa ni mlezi wa jamii yake katika Uislamu.
Aidha, wanafunzi washiriki nao hawakuwa nyuma katika kutoa maoni yao, ambapo miongoni mwao wamesema kuwa wamenufaika sana semina hiyo na watakuwa mabalozi wema kwa wanafunzi wenzao ambao hawakupata fursa ya kushiriki katika semina hiyo.
Naitwa Abdul Ramadhani Mwenye Mvua, nimetokea Membe Saba Secondary School, kidato cha kwanza. Haya mahudhurio ya leo yamenifundisha kuelewa nini maana ya kijana wa Kiislamu.
Kwa majina naitwa Zubeda Yusuf Kasim, nasoma shule ya sekondari Kilangalanga kidato cha tatu. Mimi naona mada zilizotolewa leo ni muhimu kwa wanafunzi kwa sababu wanajifunza mambo mengi katika dini yao, katika mwongozo wao wa maisha, wanajifunza kumjua Mola wao, kuishi vizuri katika jamii yao inayowazunguka. Mimi kama kijana naona hizi mada zilizozungumziwa kwa ajili yetu ni muhimu kwa sababu zinatufunza mambo mengi katika masomo yetu, jamii yetu, kuishi vizuri na jamii yetu. Pia inatufunza kumjua Mola wetu na kufanya yale yanayostahiki juu yetu.